Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Na neno la Mwenyezi Mungu tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 6, na leo ikiwa ni siku ya Jumatano. Neno linasema kwamba siku zile wakati kanisa limeshaongezeka, Paulo ameshashinda majaribu yote, kuna kundi la Wayahudi lilishuka kutoka Yerusalemu likaenda maeneo yale ambapo walikuwa wanawafundisha wale watu, wakaanza kuwaambia wale Wakristo kwamba katika Ukristo wenu hauna maana kama hamtatahiriwa. Wakaanza kuchukua zile mila na desturi za Kiyahudi ambazo walikuwa nazo wao, wakataka kuzipandikiza kwa hawa mitume, kwa hawa wafuasi wa Kristo, kwamba wanapaswa kutembea katika desturi za Musa, kwamba wasipotembea katika desturi za Musa hawa watu hawajaokoka. Basi Paulo na Barnaba wakasimama imara sana kushindana na hawa Wayahudi, wakiwa wanatoa hoja mbalimbali kwamba zile desturi za Musa zilikuwa katika Agano la Kale. Na ndio maana basi katika habari za ibada walikuwa wanatumia damu za wanyama, na hadi katika swala zima habari za kutahiriwa ilikuwa kwa kila mtoto ambaye ni kifungua mimba mamaye wa kiume alikuwa anapaswa kuweza kutahiriwa, na wengine wa kiume lazima waweze kutahiriwa. Kwa hiyo kutahiriwa ilikuwa ni alama katika lile Agano la Kale. Sasa tumeingia katika Agano Jipya, ambalo Agano Jipya limeratibiwa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo muhuri na alama kwa Wakristo ambao wanamfuata Kristo si tena kufuata zile alama za zamani za kutahiriwa, bali wanapaswa kuweza kutahiriwa roho zao, kuondoa magomvi ya roho zao, yale yote ambayo yalikuwa yanafanya ukakasi wa kutopokea neema ya Mwenyezi Mungu. Wakashindana katika hali kama hiyo. Mabishano yalivyoendelea, basi wakasema tufunge safari twende Yerusalemu kwa mitume na wazee, tukajadili hili jambo liweze kufikiwa mwafaka. Kanisa likawasafirisha Paulo na Barnaba, wakaenda hadi Yerusalemu, na walipofika Yerusalemu walikaribishwa na kanisa na mitume na wazee, wakawaeleza mambo yote Mungu aliyofanya pamoja nao. Lakini baadhi ya Mafarisayo ambao waliokuwa wameamini wakaanza kulazimisha watu waweze kutahiriwa. Ndipo basi wakakaa wakafanya ule mtaguso wa kwanza kabisa namna gani ya kuweza kulitatua hili jambo. Sasa tunajifunza kitu gani? Mara kwa mara katika kanisa kuna watu ambao huwa wanakuwepo wenyewe kazi yao ni kubebesha watu mizigo ambao hata wao wenyewe wameshindwa kuweza kuichukua. Yaani badala ya kuweza kuangalia uongofu wa roho na kuwasaidia watu kuweza kuwa na amani, utulivu, upendo, kumjua Mungu, kusaidiana, wameshikilia baadhi ya vitu ambavyo haviwezi kuja kumsaidia huyu mtu. Unaweza kuwa umetahiriwa sana, lakini pia moyo wako usiwe na huruma. Mafarisayo hawa hawa walikuwa wametahiriwa, lakini ndio waliokuwa wamechukua mawe kumpiga Yesu, waliokuwa wamechukua mawe waliompiga Paulo. Mafarisayo hawa ndio waliosema asulubiwe na kutahiriwa kwao. Unaweza kawa umebatizwa, umepata sakramenti karibia zile za msingi zote, lakini moyo wako ukawa haujatahiriwa, unazidi kuwaumiza tu watu, unazidi kuwanyanyasa watu, unaitelekeza familia yako, huna upendo kwa wenzako kazini na Ukristo wako wote. Unaweza kawa umefika hata umesema kwa umeokoka, lakini kumbe matendo yako unawaumiza sana watu. Pointi gani ya msingi? Tahiri moyo wako, ondoa machafu yote ambayo yako ndani ya moyo wako, ishi na watu vizuri, acha kuwapatia masharti watu, masharti ya ajabu ambayo baadaye wala hayawezi kuja kumsaidia mtu katika safari ya wokovu wake. Tukiishi kwa wema, kwa kupendana, kwa kusaidiana, hiyo ndio itaweza kuja kutupelekea tuweze kufika mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.